Hamjambo na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Msambelwa Emba, na kama mnavyoona nyuma yangu kuna umati mkubwa sana watu. Hapa tuko kwenye kanisa la Free Methodist Church nchini Uingereza pamoja na Ireland. Na leo ni mkutano mkubwa wa mwisho wa mwaka, na hapa wamebarikiwa mapastori watano akiwemo Reverend Pasteur Mulonda Abwe Denis ambaye amebarikiwa leo kuwa mchungaji na msimamizi wa kanisa la Kimethodiste Huru nchini Ireland ya Kusini. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana, tunashukuru Mungu kwa sababu amejitolea kufanya kazi ya Mungu, amejitolea na Mungu amemtuma shambani, na leo amepewa mamlaka ya kwenda popote duniani kuhubiri habari njema kama jinsi ilivyo kwenye kitabu cha Mathayo sura 28. Yesu wakati anakaribia kupaa mbinguni akawaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha habari njema na muwe mashahidi wa haya ambayo mmeyaona yote ambayo nimeyafanya. Na kweli amekubali wito na amekubali kutumwa katika shamba la Mungu. Tunamtakia mafanikio mema katika huduma ya Mungu. Mungu aweze kumbariki na kuwa pamoja naye katika huduma yake, na sote tutakuwa nyuma kuhakikisha kwamba analisukuma gurudumu la kazi ya Mungu kwenda mbele. Kabla hatujawaletea kilichojiri hapa, niko na mtumishi Mulonda Abwe Denis, takwenda kuhojiana naye kidogo na kitu gani ambacho amekiona na wito na ni kitu gani ambacho anaweza akawaambia watazamaji na wasikilizaji kwa muda huu kulingana na kazi na huduma ambayo amekwenda kupewa.
Ninashukuru Mungu sana siku ya leo kuona kwamba ni muda mrefu tunafanya kazi ya Bwana, na sasa siku ya leo Mungu ametusaidia kubarikiwa kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Sio jambo rahisi, ni jambo ambalo linaomba maombi na pia uwepo wa Mwenyezi Mungu, sababu kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini tunamtegemea Mungu katika mambo yote. Na safari haikuwa rahisi kabisa, sababu wakati nilipofika hapa kwenye conference ya mbele, askofu amesema ya kwamba masomo ambayo nimesoma mbele ya kuridhisha kabisa kwa mtu kubarikiwa kuwa mzee wa kanisa ama reverend. Na ni hapo sasa nikawajibika kufanya masomo mengine, nikapata degree ya theology, na baada ya kupata degree hiyo ndio sasa nikakubaliwa kuwa mchungaji kamili ambaye anaweza kubarikiwa. Na siku ya leo ninafurahi kweli kwa kuwa kanisa la Free Methodist Ireland na UK wamenikubali. Kukubaliwa kuwa mchungaji hapa sio jambo rahisi, inabidi uwe kwanza na degree ndio hapo atakubali wewe kuwa mchungaji. Kwa hiyo ninaweza kuwashauri vijana wetu ambao wana kile kipawa cha kuongoza kanisa kujitayarisha mbele ya wakati, sababu kuwa mchungaji wakati huu ambao neno la Mungu linakuwa na matatizo, lazima wakamilishe. Unakuwa mtu wa kuweza kutetea imani, kueleza Bwana Yesu ni nani, ili watu wapate kuokoka na wapate kujua na kupigana vita na wale ambao wanafanya mabadiliko mabaya katika neno la Mungu. Kuna watu wengi kabisa wanachanganya mambo, na kwa hiyo wanaharibu watu wengi sana. Na wale wote wachungaji ambao wanaweza kuinua kanisa, wale ambao wanaweza kutoa watu katika ile giza, ndio sasa wanapendwa wakati huu, sababu wao ni tayari kabisa kuweza kuambia watu kuhusu neno la Mungu kama vile lilivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba vijana wetu nawapa moyo wa kusema kwamba unapoitwa na Bwana Yesu Kristo katika kanisa, lazima ukumbuke kukaa chini kusoma theology, sababu kipawa chako kile ambacho umekipokea kwa Bwana, ukiongeza elimu yako ya theology itakuwa vizuri kabisa, utamtetea Bwana mahali popote ambapo utaenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu siku ya leo kuona kwamba nimebarikiwa kuwa mchungaji, na nashukuru pia mke wangu sababu yeye alikuwa msaidizi mkubwa kabisa katika mambo tuliyoyafanya. Nashukuru jamaa, nashukuru hata ndugu Songo Emba na jamaa, ndugu zetu kina Pastor Akili na ndugu hapo Mkumo. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona jamaa wamekuja hapa kutuona, tumekuwa wote pamoja. Hata wenzetu wa hapa Preston wamefurahi sana kuona kwamba mimi nina jamaa kubwa ambayo imekuja kufurahi pamoja nami kwa ajili ya mabarikio hiyo. Kwa hiyo Sina mengi ya kusema, na namshukuru Mungu kwa hiyo, na Mungu azidi kutubariki katika mambo yote.
Amen. Asante sana, tunashukuru sana. Mungu akubariki sana katika huduma.
Asante baba.
Amen. Nafikiri huko hapa Preston kwa sababu ya conference, annual conference ya Free Methodist Church nchini Uingereza na Ireland ambayo imefanyika hapa Preston. Nini mtazamo wako kulingana na event ya leo kama jinsi ulivyoiona wewe?
Kwa kweli event ya leo ilikuwa so wonderful sana, kwa sababu tumekwenda kuona mkono wa Mwenyezi Mungu na jinsi ambavyo watu wanaabudu Mwenyezi Mungu, kwa kweli imekwenda kutubariki sana, na pia tumefurahi kwa sababu tumekwenda kuona jinsi ambavyo watumishi wa Mwenyezi Mungu walivyoingizwa rasmi kwenye kazi ya Mungu na kuanza moja kwa moja kutenda kazi ya Mungu. Kwa kweli ni furaha kubwa sana, tumebarikiwa sana, watu tumefurahi sana, kanisa watu wote wamejaa furaha na shangwe kabisa.
Asante sana, Mungu akubariki. Na niwakumbushie tu kwamba haya yalikuwa ni mabarikio ya pili, sababu mtumishi alikuja anabarikiwa nyumbani na hapa pia amekuja kubarikiwa kwa kukamilishwa kuwa Reverend mpastori kamili wa kanisa la Kimethodiste Huru. Asante. Ya, na hapa niko na mke wa mpastori ambaye amebarikiwa, Mulonda Abwe Denis, Reverend Mulonda Abwe Denis. Kwa hiyo nitamuuliza anajisikiaje kwa shughuli ambazo zimepitika leo na kwa mme wake kupewa kazi ya Mungu rasmi kwenda katika shamba lake. Nini maoni yako?
Kwa kweli siku ya leo nimeshukuru sana, ila kupewa na Mungu kazi kama hii ni kazi ngumu, inastahili watu tufanye kipindi cha maombi na watu wengine wao wanatuombea, sababu kazi ya kuokoa roho za watu ni ngumu sana. Ifoke tumuombe Mungu sana na tusijali chochote, tuendelee kumuomba Mungu. Nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Event ilikuwa nzuri sana, tumeona watu wameimba kwa furaha kabisa, na sisi tulifurahi kwa sababu tulikuwa wengi na kanisa ilikuwa imejaa watu, ni kama ilikuwa special day. Na pia nimefurahi sana kwa kuona kakaangu Mulonda Abwe ambaye ameweza kubarikiwa leo kama mchungaji. Kwa kweli imenipa furaha sana kuona baraka zingine zinaingia katika familia yetu. Kwa kweli nimefurahi sana, naendelea kumshukuru Mungu kwa mema yote ambayo anaendelea kututendea, na tunaomba Mungu azidi kutubariki na tukuimarisha katika kazi zake. Bwana asifiwe.
Amen, tunashukuru sana. Mpendwa, nikukumbushe kwamba mabarikio yalikuwa yamesimamiwa na mchungaji wa Kimethodiste Huru duniani ambaye anasimamia baraza la Free Methodist Church duniani kutoka Marekani. Alikuwa ametoka US na ndiye alikuwa msimamizi wa mabarikio haya. Kwa hiyo ni event kubwa ambayo imefanyika. Hilo ni kukumbushia tu. Asante. Bado tunaendelea na mahojiano.
Personnellement nakanyamanga sana luno lusuku kameme nayungwete mto lomboka ne service chaita nano chabaite chila chichikyo chabe mweta nomboka mabarikio ma kanisa letu la Methodiste Huru en tout cas mal anniversaire sawa sawa nomboka na ibi namona longe bya echwanu nusuku shieta kanisa yetu ya Methodiste libre ele tofauti na chinge kanisa chila tukiongwa cha Methodiste tukiongela o ma Bolton pour toute la première fois bikinga binachule cho ingelano nalo yungwa tene lomboka faso umomona bimo abudu bato na bimo kemba bato bamo kembela mwene ombe ite bila wetu inose ite bila wa ole wa walotabola ole wa benilonge wa Mariamu walotabola wa bela kwa.
Mariamu Abel.
En tout cas vraiment nakanyamanga sana, surtout nimotaka ni kanye mwene ombe wabe chipata pasteur wetu wa kwanza mbala bandu ko bila bitwa chule saka makambi bwankuba nlonda i pasteur wetu wa kwanza bo ninatenda ele etu ikanya mwene ombe lumbakata tabile bitu bya oa wa mtu ichwa mano masuku mania ijiadapte directement ningela mshiriki cha bakiongo mpaka wachi wana bakiongo ibarikiwe te pasteur.
Ele neema ya mwene ombe itwapasha bechu bose ikanye ke mwene ombe na tuyane omuchunge nake tungane nake oboo tutumile mwene ombe tulole ele ataka mwene ombe atutumie mngela chose. Nakanya sana imona mwene ombe byawezesha bwankuba nlonda isaka mperiode ya majaribio iyolela iba mpaka Reverend Pasteur ikyo ba ipindi alonda manga sana mikele ikyo ba manga wa mwita kyokele amto mbito manga, lakini mwene ombe ameme aeme na ewe mpaka nusuku atola vraiment natenda tu abe changiwe manga na makole mbyose na swakelo manga abange journée ya mbese sana onile na batentolo mboka kwa abe changiwe manga.
Asante sana, tunashukuru sana.
Of an elder in the Free Methodist Church, now committed unto you by the laying on of our hands. Amen. Amen. And Abwe, take your Bible and look at me in the eyes. Abwe, take authority to minister the Word of God. Faithfully proclaim His Word. Declare His forgiveness. Celebrate the sacraments. And shepherd His people. Amen. Amen. Amen.